Wakina mama, asanteni sana. Kabla sijasema neno lolote katika umoja wa kina mama, wajibu wangu leo nitoe hadithi fulani. Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usiojua, wote ung'oke. Baada ya masikilizano, tukakiunda chama cha Afro Shirazi Party katika mkutano wetu mkubwa. Baada ya siku 6 kupita, siku ya 7 tulifanya mkutano na tukakata shauri katika mkutano wetu tuwaite wakina mama kuzungumza nao. Siku 6 nyuma tulizungumza nini? Tukawita wakina mama, wakaja kikundi chao wengi ili kuja kuzungumza nao habari ya kutafuta uhuru. Wakina mama hao walikuja na msemaji wao mmoja, walimchagua mmoja tu msemaji, na bahati ilikuwa nzuri, msemaji huyo hakusema neno, alikuwa akiuliza hoja tu. Lakini wajibu wangu nimtaje msemaji, muuliza hoja huyo wa wakina mama tuliokutana nao siku hiyo. Jina lake anaitwa Mama Mwajuma, na umaarufu wake afadhali ni utaje kuliko baba yake. Umaarufu wake anaitwa Mwajuma wa Adimeri. Na bahati nzuri si mbaya, leo mkutano wa leo hapa, huyo mama amekwisha kufa, hayuko pamoja na sisi. Ilipokuwa mama huyo yeye ndio naiba ya mmoja wa kina mama, alituuliza hoja. Kwanza alisema tunashukuru sana wakina mama kukutana na nyinyi wakina baba na kutuambia habari ya uhuru. Huo uhuru wenyewe hasa ni nini? Tungefurahi sana mtueleze ushikamano wenyewe kutafuta uhuru, uhuru wa kitu gani? Tukasimama sawa. Mama kauliza hoja nzito. Bahati alijibiwa kwamba uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi. Mama huyo alisema nimesikia, lakini ningefurahi mtueleze unyonge namna gani, dhuluma namna gani, shida namna gani. Mama alikuwa hodari huyo, na ndio maana umoja wa wanawake ukamrithi uhodari wake. Akajibiwa, unaonaje mama hali tulionayo leo hapa katika nchi yetu ya Unguja na Pemba? We mama unayo nyumba? Akasema nayo, tena mbili, mali yangu. Akaulizwa, nyumba hizi zinakaa katika ardhi yako? Akasema ardhi ya nani? Akasema ardhi ya bepari. Akaulizwa tena, nyumba hizo zinakugharimu kitu? Akasema ndiyo. Akaulizwa, zinakugharimu kitu gani? Akasema nalipa kila mwezi kodi ya kiwanja, kumlipa tajiri huyo kila mwezi. Nyumba moja shilingi 7.5 na moja shilingi 3 na senti 75. Nalipa kila mwezi. Tukamwambia tena mama, hoja yetu ya mwanzo hapa imefika. Sasa wewe umetuhoji na sisi tumekuhoji. Sasa sisi ndo tunafasiri ile hoja yako uliotuhoji. Uhuru wa kitu gani? Tunakwambia uhuru wenyewe kuondoa balaa hilo, wewe usilipe tena kodi ya kiwanja. Umefurahi? Akasema sana.
Akasema nimefurahi sana, nisilipe kodi. Kaambia usilipe kodi. Tutafanyaje hata nisilipe kodi? Akaambiwa tutafanza njia ya kutafuta uhuru, maana ya uhuru tukiupata na kodi wewe hulipi. Akasema tangu leo mimi mwanachama. Wewe mwanachama wa kutafuta uhuru. Akasema tena shujaa, mimi nitasimama mbele kuupigania uhuru. Lakini kweli itaondoka kodi ya ardhi kwa kumpa mtu mmoja? Tukamwambia ndio heshima yenyewe hiyo, tunataka tuondoe. Mama yule akawa mwanachama wetu wakati ule ule, na akapata cheo cha chairman mwenye jimbo la Kisimama Jongoo. Ndio kikaundwa chama cha Afro Shirazi Party, chama cha wakulima na wafanyakazi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.